Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nataka nikukuelekeza namna gani unaweza kupata video ama picha ambazo mtu ameweka status kirahisi kupitia simu yako mkononi bila kuwa na application yoyote ile kwa ajili ya kusave status. Kama tunavyofahamu kwamba siku za hivi karibuni watu wamekuwa wakiweza kupata status pamoja na vitu features zingine ambazo WhatsApp hazipatikani kwa kuwa na application zilizoboreshwa za WhatsApp, nikiwa namaanisha GB WhatsApp pamoja na WhatsApp Plus na WhatsApp nyingine zenye maboresho. Ziko athari mbalimbali za kutumia WhatsApp hizo. Kwa hiyo kama hautumii WhatsApp hizo, basi leo nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kupata WhatsApp status kirahisi bila kudownload application nyingine. Ili kupata status za WhatsApp, unapokuwa kwenye uwanja wa WhatsApp, labda nikuoneshe mfano. Baada ya kuwa umetazama status, mfano ukitazama hapo, hii status ndio status ambayo utakwenda kuitizama na namna gani unaweza kuipata. Mfano umeshatizama katika status ya mtu. Okay, now tutakwenda kutizama namna gani tunaenda kuipata status hii.
Oh my, my,
Labda tu nikikwambia formula ambayo tutakwenda kuitumia hapa ni kwamba status zote ambazo huwa unazitizama huwa zinajisave kwenye simu yako. Kwa hiyo huhitaji hata kuwa na application. Status zote, picha zote na vitu vyote unavyofungua huwa vinajisave na kujitunza kwenye simu yako ndani ya masaa 24. Kwa hiyo kuipata ni rahisi na kitu hicho kinakuwa tayari kipo kwenye simu yako.
I knew it.
Jinsi ya kuipata nitakwenda kuelekeza kwa simu zote namna gani unaweza kuipata. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye file manager yako. Nikiingia hapo nimeingia kwenye program ya files. Kwenye program ya files, nachotakiwa kufanya ili kuaccess hizo picha, unakuja upande wa juu kabisa hapa kwenye alama ya dash tatu hizi. Ukigusa hapo itafunguka kama hivi. Na njia hizi utazitumia kwenye file manager ya aina yoyote ile ambayo uko nayo. Kwa hiyo ukija hapa utakuja sehemu hii imeandikwa settings. Ukija kwenye settings utashuka chini mpaka utakuja sehemu hii ya show hidden files. Unatakiwa uenable hii sehemu iwe on kama hivi, utaiwasha. Na ukishawasha hivi inamaanisha unaruhusu mafaili ambayo yamefichwa kuonekana. Faili ambalo linatunza status huwa limefichwa by default, kwa hiyo unatakiwa uenable hivyo kisha ukatizame kama inavyokuonyesha hapa. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utakuja kwenye hapa chini internal storage, ukiingia kwenye mafaili yote kabisa ndio utapata kuona faili ambalo linatunza status. Baada ya kuingia kwenye upande wa mafaili yote utakuja sehemu hii ya Android. Ukiingia hapo kwenye Android, njoo sehemu ya media. Ukija kwenye media, kisha inategemea unatumia WhatsApp gani. Kama unatumia WhatsApp Business, basi folder lako utafungua hilo. Kama unatumia WhatsApp ya kawaida, basi utafungua folder hili linaloonekana hapa la kwanza. Inategemea unatumia WhatsApp gani. Kwa kuwa ni natumia WhatsApp ya kawaida, com.whatsapp, utafungua hili folder. Kwa hiyo kishalifungua hapo, utakuja sehemu, utafungua file la WhatsApp, kisha utagusa sehemu ya media hapa chini. Ukigusa hapo sasa, kwa kuwa umewezesha mafaili yaliyofichwa kuonekana, utaona kuna folder hapa limeandikwa .status. Folder hili ndo litaonekana, ndio linatunza status zote ambazo tayari umezifungua. Kwa hiyo hakikisha unagusa hapo na utaona picha zote kama unavyoona, kuna hii video ambayo nilikuonyesha muda ule pamoja na hii, vyote vilifunguka. Kwa hiyo kama kuna status yote imefunguka, na sometimes hata kama hujaitizama inawezekana imeshajidownload na status zote zinatunzwa hapa. Kwa hiyo hata ukitizama hapa unaweza kuiona video au picha ambayo umeitizama.
Oh my, my.
Kwa hiyo kirahisi kama hivyo utaweza ku access picha ama video ambazo tayari zimeseviwa. Na hata kama unatumia file manager yoyote ile, kama hapa unaona hii ni file manager ya tofauti, step ni zile zile. Ukija kwenye upande wa setting hapa, hakikisha unaenda sehemu ya kushow, kama hapa unaona hii inaonyesha hivi. Kwa kisha enable hivyo, Na baadaye baada ya kuwa umeenda kwenye folder la WhatsApp status ambalo linakuwa limefichwa by default, ukishawezesha itaonekana hapa kirahisi kama hivyo. Utaweza kuingia na utazikuta video zote ama picha zote ambazo zipo kwenye status. Kama hautoiona hapa picha, basi kwanza status na vitu hivyo utaji download. Basi na hata kama unahitaji kuposti kitu hicho status, ukihold moja kwa moja hivi utagusa sehemu hii ya share hapa chini. Ukigusa sehemu hii ya share tayari utaona inakuonesha kama unahitaji kushare kitu WhatsApp. Sasa select na kisha utashare status kirahisi kabisa. Lakini sasa kama unataka kuitumia, utaibeba hii kitu, utaicopy. Umeona hapa chini, utaicopy hapa au utaimove. Una uwezo kuicopy au kuitoa hapo, lakini pia ukaipeleka kwenye folder lote, kwa sababu ukiiacha kwenye hili folder huwa vitu vinavyokaa humu baada ya masaa 24 vinafutika. Kwa hiyo unaweza kuibeba, kuicopy. Unaweza kwa copy hapa, mfano nimebonyeza copy. Ukienda kwenye mafolder ama folder lolote lile kwenye storage yako lolote, unaweza ukatengeneza folder jipya na kitu chako kakipesti hapo, au unaweza kubonyeza hata hapa copy here, na kisha kitu kia kimekopika na kitabaki kwenye storage yako kwa muda wote ambao utakuwa unahitaji. Ni hivyo tu guys, mpaka wakati mwingine, hakikisha umesubscribe na kuendelea kutufuatilia kila isa. Asante.